Unataka chungwa? Mtoto anataka chungwa, umesikia? Mwambie dadako afanye kazi ndio ule, sawa? Sio kama unataka kula tu vya bure bure, sio vyako hivi, sawa? Mwambie dadako anishike vizuri mguu wangu bwana.
Shika vizuri mguu wa mama mkubwa.
Huruma ya Mungu nilie kwa machozi, wewe unaponya, unaponya majeraha.
Upate kula. Mtoto ana njaa, hajakula toka asubuhi.
Wewe mtoto una njaa? Una njaa? Wewe njaa uipate wapi wewe njaa? Mwangalie kwanza. Njaa uipate wapi? Shika mwanangu kula. Mwanangu shika kula. Mwanangu anakula. Usikujie mdomo wako. Nyesha mdomo. Cheka. Cheka. Wewe cheka.
Mama.
Mama hayupo. Kashakufa mamako.
Huruma ya Mungu ni kimbilio langu katika giza nene, wewe nuru yangu. Huruma ya Mungu, nilie kwa machozi, ni wewe tu Baba ndio unaponya majeraha.
Kuna mshikaji amejificha nyuma ya kanisa tu, ila maovu yamemjalia tu. No, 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 no.
Fanya hivi uweze kufanya usafi na kushinda.
Wewe nini huko mnaona bwata bwata nini shida?
Mtoto gani? Ah, sio mdogo wako, mimi nishachoka kuongea naye bwana.
Shida.
Nataka kila siku kumwagiza usafi kwa fanya hivyo. Kufanya hivyo namshinda. Mgeni.
Karibu.
Karibu mgeni wetu.
Umepoa.
Kama kawa.
Kama mwanangu.
Mambo.
Kama kawaida.
Fresh.
Kama kawaida.
Karibu.
Fresh. Bwana, mimi sijakuja kuchelewa. Nimekuja hapa kuhitaji mambo yangu.
Sina umekuja muda sahihi. Tuna kitu murwa, tuna kitu kisafi. Kitu kidogo kidogo, si unajua tena kitu cha 2000.
Yaani kiufupi ni hivi, mtoto bado mbichi katoka kijijini. Nani mtoto sio mtu mzima kama uliozoa mshangazi. Huyu sio mshangazi, mtoto mbichi. Upo hapo.
Kweli?
Ai, anabwata.
Haina shida. Si kama kawaida 15 tu.
We nini wewe? Umezoea kula vipolo eh? Unadhani sasa hivi tuna mshangazi humu ndani? Mtoto mdogo, hivi unaelewa mtoto mdogo? Kitu miaka 17 unataka we 40.
Huyu achana naye, huyu mpaka tumletee mzigo hapa uone live ajilizishe mwenyewe ndo aingie ndani.
Hamna shida. Hata hivyo si unajua. Sijaona mali jinsi ilivyo. Nitatoa 30.
Kwa hiyo si utuamini au? Hilo ndio neno. Agape! Wewe Agape! Hebu fanya haraka njoo hapa.
Tajiri.
Naona upo.
Poa. Ha?
Wewe tena.
Tajiri.
Changamka, changamka. Kitu kwa ushahidi. Ah, shuka chini hapa.
Yaani hata ukitaka bika aje.
Shuka hapa.
We pita mbele hivi. Vipi kazubazuba kama kitu gani? Simama hapo. Maria. Geuka. Mimi naye sizubazuba. Kishindo ndio hiki tunachokiona. Mtoto wa bika, mtoto mute. Umeelewa eh? Mpe pesa, lete pesa kale mzigo.
Jiachie mtoto wa kike.
Chiti saa 6 babu. Hizi sio ndala hizi. Sio michanga hizi. Ndio maana nikakwambia 40,000. Una 40 upati chombo.
Sawa. Mimi nitalipia ndani. Sababu nataka nikaangalie. Kweli? Bwawa kweli lina samaki wa kutosha, si unajua?
Unanijua. Sio manuva yako huko utoke, oh si nitakutumieni sio kitu gani? Baba hapa leo tutakuvua nguo zote.
Habili wewe zama ndani.
Pita. Pita.
Ingia ndani. Hey, jamani, changamka basi mdogo wangu asubuhi. Mtoto kapoza utafikiri kitu gani?
Si kabila gani? Na wewe pita kushoto kale mzigo.
Anataka hela afu muogo.
Na wewe mama uchangamshe damu huko ndani unakoenda.
Kale vyako.
Yamenisonga, machozi yananitoka, Kilio cha moyoni hakisikiki na yeyote. Ndugu zangu wameniacha, mateso yamenizingira. E Mungu nisaidie, usiniongope kamwe. Huruma ya Mungu, nuru ya Mungu, ni kimbilio langu. Katika giza nene, wewe nuru yangu, huruma ya Mungu.
Machungu yamenisonga,
We mpuzi we. Kwa mpaka sasa bado umelala, sio? Ina maana. Kwa hiyo wewe ulitaka nionekane mimi na omba mtoto, sio? Kimya. Wewe mwana wewe. Sema mama mkubwa asante. Sema mama mkubwa asante. Kimya mpuzi mkubwa wewe. Alafu wewe sikiliza. Wewe mtoto wewe. Kimya, fumba macho. Fumba mdomo wako. Mimi nani? Wewe. Sema asante, sema asante. Hivi wewe ulikuwa unalala mpaka sasa hivi? Kuna mfanyakazi wako hapa kuniandalia mimi chai? Eh? Nitafute chai yangu afu uje kunywa wewe mpuzi, na ndio maana nakunyimaga chakula. Nenda kachukue chai huko.
Huruma ya Mungu, kwa machozi, ni wewe tu Baba unaona, unaponya majeraha.
Fanya haraka bwana. Mimi usinipime imani uliyokuwa nayo. Usinipime niwe na roho mbaya. Sitaki. Wewe mtoto. Kwa hiyo umejifanya umezimia, si ndio? Hey. Wewe umwana, unimanyire bae. Uleke unimanye leo. Kwa hiyo unatetemeka, sio? Yaani wewe nadhani mtoto mbuzi. Sasa hapo ndio tetemeka mwanangu, sawa? Na haya maji yametoka kwenye friji. Wewe mtoto sio nikuue? Kwani unachelewa kufa? Sasa hapa ndio tetemeka, umeelewa eh?
huruma ya Mungu ni kimbilio langu katika giza nene, wewe nuru yangu. Huruma ya Mungu, nilie kwa machozi,
Nakuja.
tu Baba unaponya majeraha.
Karibu.
Ah, asante. Vipi?
Tulilala kaka.
Ah. Hey. Ah, asante. Ah, asante sana dada. Sasa hizi.
Salama kaka.
Vipi kwema?
Kwema kwema kabisa.
Mbona kama uko sawa dada?
Niko sawa tu, lakini umenishtua jamani.
Ah, dada, mimi nimekuja kwako kuhusu ile swala letu ambalo ulikuwa umeniahidi. Kiufupi sema biashara nimepata. Kwa hiyo nimekuja kufuata ule msingi ambao ulikuwa umeniahidi kwamba utanipa msingi wa kufanya biashara dada.
Aha. Sasa mdogo wangu, Ujue nini?
Ndio.
Vizuri, yani unataka kufanya biashara. Ni jambo la heri. Unajua tena asubuhi umenishtua mdogo wangu.
Basi pole dada.
Niko sawa tu lakini umenishtua jamani. Yani nasemaje?
Ndio.
Kwenye biashara ni jambo la heri. Kwa kuwa unaweza kutusaidia, si unajua tena majukumu.
Kabisa.
Na huyu mtoto tena wa mdogo wangu, wa mdogo wetu wa manake. Na ugonjwa wake, yani kwa kweli namuonea hata huruma kwa kweli. Lakini kidogo napambana, amefika hatua nzuri kabisa. Angalau kidogo anatia matumaini japokuwa
Ila kiukweli nikupe hongera zako. Hongera sana kwa majukumu ambayo unayapitia ndani ya hii nyumba. Kiukweli hongera za dhati kutoka kwako.
nashukuru mdogo wangu.
Mimi nisiwe mchache mwenye fadhila, ni kusema tu asante dadangu. Wacha mimi niondoke, bado nikuache uendelee na majukumu mengine. Ama unasemaje dada?
Sasa wewe nenda. Alafu mimi nitakupigia simu.
Aha.
Nikwambie jinsi ya kugaia hiyo pesa yenyewe.
Basi chonde chonde dadangu, nakuomba usisahau.
Wewe usijali mdogo wangu.
Asante.
Unajua mimi ndo dada yako.
Kabisa.
Na mdogo wetu ndio hivyo katangulia mbele za haki.
Ndio.
Kwa hiyo kama dada mkubwa itabidi nifanye yale ambayo yanawezekana.
Aha.
Nitakupatia mdogo wangu.
Usijali dadangu. Basi mimi nikuache tu niondoke. Basi sawa, mimi nimekuja tu kusilo swala langu kuwaona wajomba. Wacha mimi niende.
Sawa.
Dada uko sawa kweli?
Yaani jana kwa kweli sikulala vizuri. Na kikohozi.
Pole.
Utaniletea dawa mdogo wangu.
Huruma ya Mungu naisubiria, huruma ya Mungu naisubiria.
Vipi kwani? Mbona siuelewi? Yaani nyinyi mnajifanya kwamba mimi mnanifanya kwamba mimi nionekane kwamba mjinga. Na ndio maana mlikuwa mnahitaji hela kwanza ili anifanyie hivyo alivyonifanyia.
We baba vipi mbona unabwata bwata, nini shida?
Wewe si kuchanganya. Hebu sema, kafanya nini?
Na kuchanganya unamaanisha nini? Mzigo ambao mimi umenipatia sio mzigo sahihi kwangu. Mimi sinalipa pesa yangu. Sasa anaanzaje mimi kunisumbua? Mimi sio mtu wa kunisumbua, sio nini nini?
Kwani shida nini siongee?
Nini nini hamjui?
Nini shida?
We kaka wewe, usio kama umemhitaji kinyume na maumbile wewe.
Mimi hapa sijakuja yeye nimfundishe kazi. Nyinyi ndio itakuwa mumfundishe kazi. Mimi nimekuja kumaliza kazi. Nyinyi vipi nyinyi? Yaani mimi nianze tena kumparapara hivi na hivi? Mimi natakiwa samaki nikifika pale kama kawaida yangu navua natoka navua natoka.
Wewe.
Sasa namjaribu hivi na hivi ana chochote kile. Nyinyi washenzi wapumbavu mmoja nyinyi. Hebu niache.
Subiri, wewe yako si mzigo. Twende kale mzigo wako.
Mimi na shida na hiyo hela.
Twende.
Mimi na shida na hiyo.
Ona kuna binti mdogo anauzwa kila wakati tu, amegeuzwa kama ngazi tu.
Yaani mtoto wewe si nikuue. Alafu mtoto wewe mbwa si ndio? Wewe mtoto wewe. Kwa hiyo pale ulikuwa unakoa kwa sababu ili mjomba wako akusikie, si ndio? Ili mimi nionekane mimi mbaya. Mimi napambana kwa ajili yenu alafu wewe mtoto wewe nitakuumiza mpuuzi mkubwa. Wewe. Kwa hiyo ulitaka yaani ulie hapo mradi mjomba wako akuonee huruma, si ndio? Ukoe. Yaani wewe kufa. Kufa kwani mpaka sasa hivi bado unaishi wewe mtoto eh?
Mama, yaani mpaka sasa hivi hujaenda kuomba hiyo lambilambi?
Sio mpuuzi huyu mwanangu. Mtoto ana roho ya paka. Yaani kama yeye yani ana urafiki na Israeli mtu wa roho. Kufa sitaki kufa, kufa sitaki kufa. Huyu mtoto huyu ana majanga sana huyu mwanangu. Yaani mimi nikajiandaa kabisa leo asubuhi nikiamka naenda kuchukua rambirambi zangu. Lakini namkuta mtoto yuko basi bado maskini anatetemeka. Yaani mwana huyu. We mwana huyu. Yaani mama.
Natamani hata afe sasa hivi kwa sababu anatuletea balaa na mikosi humu ndani kwetu.
Yaani mwanangu, sikiza nikwambie, kama kuua ningemuua mimi. Yeye anaogopa serikali, serikali ina mkono mrefu mwanangu. Nataka afe kwa mateso, afe kwa njaa, afe kwa masimango, mpaka kwa mdomo wetu ndio afe huyu mtoto huyu. Kufa bana, kufa. Mimi ningeshindwa huku kumkalia huyu. Moja kwa moja ningemkalia Ningemaliza kazi. Ufi angenyanyuka huyu na ugonjwa wake huo anaoumwa huo. Sasa sikiza mwanangu, nakuaminia. Sitaki unitie shoti. Kwa kuwa naenda kuomba kula lambilambi, hela nyingine nikipata nyingi nimgawie na mjomba wako pale kuniomba hela. Umenielewa eh? Kwa hiyo wewe shughulika hiyo. Yale mateso ambayo tunampitishia yale, sio. Ile issue niliyokuambia nampitishia kwenye ile issue. Naomba umpitishie. Usisahau. Maana utaniuzi.
Sawa mama, maji yatayaita mma.
Mcheki aikani, mpole mtu wa kanisani, japo anaishi kimasikini, akapokea pesa kisamani, alijutia. Aliumia sana kulia kanisani.
Mungu, nimekuja mbele zako. Mimi ni mdhambi, nimekosa mimi. Makosa yote niliyofanya, madhambi yote niliyofanya, najua ni machafu mbele zako, lakini nimekuja, nisamehe, nisamehe. Najuta, ni umaskini wangu, ni umaskini wangu tu, nisamehe. I know that is my fault. I know I made a mistake, but forgive me, Jesus, forgive me. I know all the people around the world, they don't want to see my face, but umebakia wewe pekee. Najua mimi ni mkosaji, najua nimekukosea, na sitaki kupatiwa msamaha wowote, but forgive me, forgive me, Jesus. I know it's my fault, but forgive me. I know, I know, I know.
Machozi yananitoka, kilio cha moyoni hakisikiki na yeyote.
Aika, pole sana kwa yaliyokukuta, lakini ni vyema umetambua dhambi zako na umewahi kuja kutubu. Ni binadamu wachache sana ambao wanatenda dhambi na kutubu.
Yesu, shemeji, nimekosa. Mimi leo nimekosa. Yesu, mimi hapa nimebaka, nimebaka, nimebaka.
Pole sana Aika.
Kwa nini umekuja familia yetu sisi tunaishi kwa bado? Sikupendi wewe, natamani hata nikushike nikutupe jalalani ufe. Muone kwanza kuja kututilia nuksi nyumbani kwetu. Yaani nyenyuka. Nyenyuka, nyenyuka. Nyenyuka, fanya haraka. Mjinga mkubwa wewe, hebu fanya haraka. Usijilegeze legeze.
Machungu yamenisonga, machozi yananitoka, kilio cha moyoni hakisikiki na yeyote. Ndugu zangu wameniacha, mateso yamenizingira. E Mungu nisaidie, usiniongope kamwe. Huruma ya Mungu, nuru ya Mungu ni kimbilio langu. Katika giza nene, wewe nuru yangu. Huruma ya
Hakuna dhambi isiyosameheka mbele ya Mwenyezi Mungu. Amini utasamehewa. Ondoa wasiwasi juu ya hilo.
Zu, nimefanya dhambi kubwa. Dhambi nilofanya sistahili hata kumsamaha, sistahili kusamehewa. Nimemwacha binti wa watu hawezi hata kutembea. Nimemchania mavazi yake, ametokwa na damu nyingi sana.
Kwa Mungu hamna dhambi kubwa.
Yesu, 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 unasema mimi ukusameheka. Yesu, dhambi niliyoitenda ni kubwa, ni kubwa sana, ambayo Mungu hata hawezi kunisamehe mimi. Nimebaka binti, kwanza ni mgonjwa, nimemwacha yule binti hawezi hata kutembea. So wonderful enough is nimemforce, nimechana mavazi yake mimi. Mungu atanisamehe vipi? Dhambi yangu kubwa ni kubwa.
Machungu yamenisonga, machozi yananitoka, kilio cha moyoni hakisikiki na yeyote. Ndugu zangu wameniacha, mateso yamenizingira. E Mungu nisaidie, usiniongope kamwe. Huruma ya Mungu ni kimbilio langu katika giza nene, wewe nuru yangu. Huruma ya Mungu nilie kwa machozi, ni wewe tu Baba unaponya majeraha.